Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya wadada ambao siku zote wamekuwa wakionekana kabisa kwamba ni smart, lakini pia wamekuwa wakijielewa sana, basi ni Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakionekana kwamba wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch vitu ambavyo amekuwa akifanya na matendo yake ambayo amekuwa akifanya, basi siku zote yamekuwa yakimotivate watu, na kila mmoja amekuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akifahamu na amekuwa akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mingi sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao hawatakagi kabisa zile sintofahamu nyingi sana wala mambo mengi ambayo hayaeleweki katika maisha yake, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao always angeweza kusimama katika haki yake na angeweza kupigania haki yake at any situation, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ungeweza kumfanyia chochote kile, lakini tu Tanasha Donna Oketch abadani usingeweza kumletea zile habari ambazo hazieleweki kwa muda mrefu wala akakuelewa. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, lakini pia wakiwa na IQ kubwa sana. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimlengesha sana Tanasha Donna Oketch kuweza kurudi katika maisha yake bila mazungumzo yale ya msingi, bila mazungumzo yale ya maana ambayo yangeweza kumshawishi Tanasha Donna Oketch kuweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, bali ni kama vile Diamond Platnumz amekuwa akizunguka na amekuwa haeleweki kitu ambacho amekuwa akimaanisha kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimeendelea kuwa kibaya kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana kutupilia mbali kila kitu ambacho angeona kwamba kwake yeye kisingekuwa na faida yoyote wala kisingekuwa na mantiki yoyote. So Tanasha Donna Oketch akaendelea ku move on, akaendelea kufanya mambo yake bila kujua kwamba wala bila kufikiria mtu yoyote kwamba ingekuweje kuweje. So tunaona kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni wajanja sana, na ni moja kati ya watu ambao angeweza kumconvince Tanasha Donna Oketch at any situation, ili mradi tu aweze kumpakua katika mikono yake. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakielewa kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani na kutotaka mzaha naye hata mara moja. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana, na kitu hicho hapo ni kizuri sana kwa mtoto wa kike. Unajua wewe unapokuwa mtoto wa kike bwana, ni lazima ujirespect, lakini pia lazima ujiamini sana. Confidence ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na confidence basi kila kitu kisingeweza kwenda sawa kwako na kila kitu kingekuwa kibaya sana kwako, kwa sababu kila mmoja lazima tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ameweza kupitia mambo mengi sana, na kila mmoja hilo angeweza kulijua, na kila mmoja hilo hapo angeweza kulizingatia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukiachana na mambo yote hayo, lakini lazima tu ujue kwamba Tanasha Donna Oketch she is very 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 smart girl, ambaye kusema za ukweli wewe ungeweza kumfananisha na mtu yote yule ambaye wewe ungeweza kuzingatia, lakini Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao always wamekuwa wakiwa na vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu vya mantiki sana ambavyo mtu yoyote yule asingeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama vile pale. So Diamond Platnumz bwana anatakiwa ajipange sana, na pia lazima ajue kwamba si kila mwanamke yupo kama vile yeye ambavyo angeweza kumchukulia. So Tanasha Donna Oketch she is not easy girl, lakini pia sio mwanamke ambaye wewe unaweza kumchukulia vile ambavyo wewe unaweza kumchukulia, bali Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujielewa katika situation yoyote ile, na usingeweza kumpelekesha kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kukupelekesha. So bwana, Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja hilo hapo amekuwa akiliona juu ya tabia za Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa hana hofu wala hana wasiwasi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akifanya mambo yake. So kila mmoja angeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao lazima wapewe zile respect ambazo kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji respect zile. So Diamond Platnumz inatakiwa muelewe kwamba Tanasha Donna Oketch ni what kind of girl na anaweza kufanya vitu gani ili aweze kwenda sawa na Tanasha Donna Oketch. Ila bila kufanya hivyo tutazidi kuona mambo mengi sana yakiendelea, lakini pia tutaweza kuona conflict nyingi sana zikiweza kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uelewe kwamba hawanaga dogo na hawanaga issue za kitoto kama vile ambavyo wadada wengine tungeweza kuwaona. So Tanasha Donna Oketch akikwambia no, ujue ni big no, akikwambia yes, ujue ni big yes. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch kuonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiaminiwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na respect kubwa sana. So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa akisaidiwa sana na misimamo yake, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli pia vimekuwa vikishangaza watu wengi sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha Donna Oketch kutokuwa na habari na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kutegemea, na ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kumshangaa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumshobokea Diamond Platnumz, angeweza kujikwarua kwarua, lakini at the end of the day kila mmoja ameona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani na Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hapendi vitu gani. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa sana heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa na kila mtu, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akijizingatia na akipata heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kila mmoja amekuwa akimsapoti sana Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation ambayo umeweza kuisikiliza hapo. So unaweza kudrop comment yako na kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo haitaweza kumdisturb mtu yoyote, na watu watazidi kuja kumiminika hapo chini na kuweza kukusupport wewe kwa kitu ambacho umeweza kukiongea. So mtazamaji wangu, kaa na mimi hapa hapa ili uweze kupata vitu vingi zaidi.